Naam, ni shangwe hizo na sherehe juu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji unatazama Zanzibar Cable Television wakati wa ZC Habari, uko nami msomaji wako Khadija Hassan. Vijana watakiwa kujenga moyo wa kujiamini na uelewa mpana, kwani wao ndio chachu ya maendeleo kwa taifa na ni viongozi wa baadaye. Mali Shahran ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza na ZCTV Habari, mkurugenzi mtendaji wa Green Light Foundation Salim Musa Umar amesema kijana akijijengea moyo wa kujiamini ataweza kufika mbali kimaendeleo.
Mwisho wa siku debates inamcreate mtu kijana kujiamini, kuweza kuwa na confidence, kuweza kuzungumza mbele za watu, na hawa ni viongozi wa kesho na kesho kutwa kwenye makampuni yao, lakini pia kwenye serikali na jamii kwa ujumla. Unaweza ukawa na jambo kichwani ambalo ni fruitful kwa ajili ya kuweza kujenga pengine either financial base yako au pengine life issues yako, lakini pia hata nchi kwa ujumla. Lakini unaweza ukamkuta mtu ana wazo lakini anaogopa kuface na kuweza ku speak out kwa sababu tu ile confidence hana. Kwa hiyo umuhimu wa kuweza kusupport shughuli kama hizi za debate ni muhimu kwa sababu unajenga vijana kuweza kujiamini wao wenyewe wao, kusimama hata kwa watu ambao waliopita umri, kuweza ku expect something ambayo kesho na kesho kutwa kinaweza na tija kwake yeye, lakini pia kwa nchi kwa ujumla.
Nao baadhi ya washiriki katika mdahalo huo walipata nafasi ya kuzungumza na kuyatoa yao ya moyoni waliojifunza kupitia katika mdahalo huo, na walikuwa na haya ya kusema.
Mchakato naweza kusema kwamba ni mgumu kwa sababu tumezoea debate zetu za kawaida kwamba unapewa topic unaenda kujiandaa kwa muda wiki moja au wiki mbili, but hii unapewa hapa topic, then baada ya 15 minutes unaenda unakuja kupresent. So kwa kwetu sisi ni kigumu, but we try for ourselves. That's why umeona kama kiongozi wetu alivyosema kwamba tumejitahidi na tunaweza tukiwezeshwa.
Napenda kutoa ushauri kwa vijana wote na wanaosoma lugha ya Kiingereza na pia wasiosoma lugha ya Kiingereza. Huu ni wito kwangu kwamba wajivute huku kwenye lugha ku get experience, kwa sababu sisi tunasoma wanafunzi wa vyuo, lakini pia tunategemea kuwa good leaders baadaye.
Weza kuongea mbele za watu kama ilivyokuwa activity yetu kubwa leo zilikuwa ni public speaking na debate competition. Yote hii ni kuwajenga wenzetu waweze kuwa na uwezo wa kuongea mbele za watu, kwa sababu tunasoma vyuoni, tunasoma vyote sehemu zote tofauti, tunaposoma maskulini, vyuoni, vyote, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tuweze kuifikisha elimu kwa wenzetu.
Za mtu hata katika maisha yoyote ni sawa sawa. Wengine wanasema ukimsomesha sijui mwanamke umesomesha wanawake 1000, whatever the issues, kwa as long kwamba umempa hidaya mtu, umempa mwongozo, basi umefanya jambo kubwa sana, hata kuliko kumpa pesa, kumpa labda zawadi nyingine. Kwa hivyo nawapongeza sana na naamini mkurugenzi ana mambo mengi ya kushare na nyinyi, na mimi bahati mbaya nimetumia sekunde chache sana. Of course mambo ni mengi sana, lakini namalizia kusema na msemo alosema ndugu yangu, kaka yangu, each one teach one, don't aspire to make a living, aspire to make a difference. Asante sana.
Ni chuo kikuu cha Zanzibar University ambacho kinapatikana maeneo ya hapa Tunguu, lakini haya yameweza kujiri kupitia kwenye chuo hichi kuonesha umuhimu wa kujenga ama kujiamini hususan kwenye masuala kama haya ya debate. Jina langu naitwa Malik Shahrani, ZCTV Habari.